Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Mambo vipi? Ni Jumapili tulivu leo, tuko kitaani tumechill na msanii anaitwa Feda Melody. Leo tutapata kujua maisha yake kimuziki na nje ya muziki. Ni ile ile channel yako pendwa BM Online TV, mtakuwa na mimi mtangazaji wenu Diana Biera, na usitoke karibu na channel yako. Karibuni. Mambo mzima?
Fresh. Mzima za wewe?
Safi. Tungependa kujua jina lako halisi, achana na jina la kisanii.
Jina langu halisi mimi naitwa Fredrick William Bigalagu.
Okay. Ni msanii unayechipukia na ni unaonekana unafanya vizuri kwenye kanda ya Ziwa, right?
Ya, nafanya vizuri kabisa yani kwenye hii kanda ya Ziwa wananifahamu, japo nachipukia ila nafanya vizuri na wananifahamu.
Ni ngoma yako ipi ambayo mpaka sasa hivi imesha trend at least, yani ya unajua ikipigwa kwenye media tofauti ya inafanya vizuri?
Nitarudi.
Ungetuonyesha kidogo, kipashia kidogo.
Inaimbwa hivi. Kule niendapo sijui kama vile nitafika, nahisi ni upepo, dalili ya mvua kunyesha. Niombe mke wangu, bai ali mwanangu, nipe na kibegi changu, sije sahau simu yangu, ukinikumbuka sana. Hiyo ni ngoma yangu ya Nitarudi. Nadhani kipande tu ambacho naweza nikasema kipo kwenye ngoma yangu hii hapo Nitarudi. So ina trend sana kwenye media tofauti tofauti na nafanya vizuri.
Safi sana. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo kama 6.
6.
Ndio.
Ni producer gani ambaye anakusimamia au ni upo chini ya producer gani hapa Mwanza?
Nipo kwa Zack on the Beat, ndio anayenisimamia kwa sasa hivi. Ila naruhusiwa kufanya studio yoyote. Ila kwa sasa hivi nipo kwa Zack on the Beat, Kiss Touch Music pale. Zack ndo anafanyia kazi zake na mimi ndo nafanya naye pale.
Ni msanii gani wa kike hapa Mwanza anakuinspire sana kufanya naye kazi?
Aise kidogo majina yamenitoka ila wapo wengi wanafanya vizuri.
Nitajie mmoja tu mfano.
Ndo nakwambia majina yamenitoka.
Okay. Twende basi kwa wale mastaa. Yaani wewe ni Team Kiba au Team Diamond?
Mimi sina timu ila mimi naangalia nani ambaye anafanya kitu kizuri. Ila sina timu.
Unamkubali nani?
Nawakubali wote.
Kuna yule ambaye yani ukisikia leo Diamond katoa ngoma na Alikiba katoa ngoma, utaanza kuisearch ngoma ya nani kwanza?
Nitaanza Diamond.
Kwa hiyo ni timu Wasafi.
Mimi sio timu Wasafi ila yani Mondi namfuatilia sana. Hata Kiba naye namfuatilia. Kwa hiyo mimi nawapenda wote.
Sawa. Ni changamoto zipi unazipitia tangu umeanza muziki wako?
Changamoto ni nyingi sana hasa kwenye upande wa kupata labda hela kwenda studio. Hiyo ndio ni changamoto. Ngoma yangu labda imetoka studio kuipeleka media, hiyo ndio ni changamoto. Ngoma yangu kuifanya yani iwe kubwa, kuipigia promo, hiyo ndio ni changamoto. Kwa changamoto zipo nyingi, nyingi sana, nisiweze kuzimaliza nikianza kuzitaja.
Okay, kwenye pita pita zangu leo ningependa kushare na nyinyi wa Tanzania kwamba msanii ili afahamike, watu wanasema ni promo, wengine wanasema ni kazi yake nzuri ifahamike. Wewe unahisi ni ili msanii afahamike, especially kwa hapa Mwanza, ili msanii afahamike, yani nini kifanyike?
Kinachotakiwa kufanyika ni kumpa promo ya nguvu. Ina maana msanii mwenyewe pia kama anajituma, akapewa na promo, lazima kazi ifike na msanii lazima afahamike tu.
Kwa hiyo huamini katika kiki, sio?
Kiki mimi siziamini katika mziki. Unaweza ukafanya kiki, mwisho wa siku ukayeyuka. Ila ukifanya kitu kizuri tu lazima ufike mbali.
Unawashauri nini wale wasanii ambao wanatumia kiki ili watoke au ili wapate ile fan base kubwa?
Cha kuwashauri mimi nawaambia wafanye kitu kizuri. Habari za makiki kiki sio vitu vizuri, mwisho wa siku unaweza ukajua ukapotea. Utatumia kiki ila hatimaye utakuja kuyeyuka afu utabaki unashangaa. Afu wakati huo tena kiki watu hawazipendi. Ila ukifanya tu kitu kizuri kinadumu milele. Umeona?
Unaamini katika competition?
Hem rudia tena.
Unaamini katika competition kwenye mziki? Yaani tushaona wasanii wengi wengi wakicompete. Bana, mimi nataka niwe zaidi ya yule, sitaki kuwa chini ya, yani hivyo. Unaamini kwamba inasaidia kujenga mziki?
Mimi naamini sababu ukisema hutaki kuwa kama huu lazima ujitume yani kwa nguvu na bidii. Hata darasani si tunaona unasema kwa nini mimi niwe wa mwisho? Kila mmoja analia ya kwanza, kwa lazima ujihakikishe kwamba unataka upambane kumzidi yule. Naamini.
Unawashauri nini wale wasanii ambao wanaendekeza beef kuliko kufanya mziki mzuri?
Wanakosea sana. Kwanza hapo ni kubomoa mziki wetu. Kwa hiyo issue achane nazo kabisa, hazifai yani.
Okay, Watanzania pamoja na mimi mwenyewe tungependa kujua una malengo gani au tutegemee nini baada ya miaka 3 4?
Baada ya miaka 3 au 4, kitu cha kwanza namshukuru Mungu kama ningali nitaendelea kuwepo duniani. Kuna vitu vingi nitavifanya kwenye industry ya muziki. So sio kusema ni vitu gani, ila kama nitaendelea kuwa duniani hapa hapa tusijafa sifanyeje, ni mambo mengi tu Watanzania watajionea wenyewe.
Ni changamoto zipi unazipitia
Changamoto kwenye nini?
kwenye maisha yako apart from wewe ni msanii chipukizi?
Ndio.
Yaani kwenye maisha yako ambayo sasa ndo unachipukia, ni changamoto zipi unakutana nazo?
Kwanza sometime si wasanii ambao ni underground kidogo hatujafikia level fulani, tunadharaulika yani. Mtu akikuona pale anasema yule pale ni hivi na hivi sana anashindaga maeneo fulani, yule ni hivi na hivi, bado hivi yani. Changamoto ni nyingi dadangu, nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto ambayo inasumbua sana si wasanii ambao tujaita tujafikia maeneo fulani, tunadharaulika. Tunadharaulika sana.
Okay. Kwa hapa Mwanza, Abu Mkali, H Chris, nani anakuinspire sana?
Abu Mkali.
Kwa nini Abu Mkali na sio H Chris?
Sababu ana kitu ambacho huwa kikiimba huwa kinanipenya ndani ya moyo wangu, sababu yani nikikisikiliza tu yani najua kabisa huyu ninja anafanya vizuri, kwamba Abu Mkali hii ngoma kafanya vizuri. Kwa hiyo yani Abu Mkali respect sana.
Unatamani siku moja uje ufanye naye hata ka collabo tu kamoja?
Yeah, natamani lakini pia hata nishafanya naye, so kazi bado hazijatoka.
Okay. Tutoke nje ya mada kidogo, tuje kwa Mheshimiwa Mo Music. Mo Music nasikia ni rafiki yako, sio?
Yeah, Mo Music ni rafiki yangu sana.
Okay, kuna tetesi, kuna rumors zili spread mitandaoni wapi, watu nasijua kwamba alikuja alitaka kutoa ngoma akaja kwako kuazima nguo. Kwanza tuishie hapo kwanza. Iko kipande ni kweli au sio kweli?
Ni kweli Mo Music alikuja kuazima nguo.
Sawa. Lakini pia kuna rumors zinatambaa kwamba mpaka sasa hivi hajarudisha nguo zako. Yaani kuna ukweli gani wowote hapo? Na je, ukimpigia kumtafuta bana zile nguo vipi, ana react vipi? Yaani tungependa utuelezee imekuwaje mpaka sasa hivi amekaa na nguo zako na hatua gani umezichukua mpaka sasa hivi?
Mo Music yani toka amechukua nguo zangu hajarejesha. Hatua nilizozichukua nilikuwa kwanza tunafanya hatua za mazungumzo, bana vipi? Yaani kiusalama tu ile kiutaratibu kwamba no beef no nini. Sikutaka maneno haya zagae na sikutaka maneno afike popote. Ila yeye ndo kayasababisha mimi maneno haya yafike mpaka huko kwenye mamedia.
Sasa unamshauri nini? Maana ukiangalia kwa sasa hivi yeye ndo anafanya vizuri kwenye nani. Sasa huoni yani ni kama amejishushia heshima fulani hivi? Maana ni almost watu wengi wanajua kwamba aliazima nguo hajarudisha. Kwa hiyo ungependa kumwambia nini hata kama ndio sasa hivi hamna maelewano mazuri hivyo? Ungependa kumshauri nini Mo Music? Sababu sidhani kama hizo nguo zitarudi, and I'm sorry kusema hivyo, ila sidhani kama kweli hizo nguo zitarudi. Kama mtu anapigiwa simu, asijui anakata, anajifanya namba ngeni nini. Ungependa kumshauri nini?
Mo kitu cha kupenda kumshauri, aache hiyo tabia ya ujanja ujanja. Akae katika mstari, afanye kazi zake. Hicho ndo kitu cha kumshauri tu mimi. Yani afu yani da yani Mo alichonifanyia kwa hata nashindwa nini cha kumshauri, ila tabia anayoifanya sio nzuri. Achana na hiyo tabia. Sio nzuri kabisa yani.
Ikatokea leo mmepishana hapa, utamwacha apite au utachukua action gani ya haraka haraka?
Nitaongea naye kwanza, lazima nisalimiane naye. Mo vipi? Fresh. Sasa kama ndo atakuwa amechukua hatua ya kupanic hapa na pale au hata nisalimia yeye na kunikwepa, basi it is okay, ila mimi nitasalimiana naye tu kama kawaida. Japo tu hiyo tabia yake alofanya kazingua sijaipenda kiukweli.
Mimi na imani kama ni Mo ameweza kufanya hivyo, basi inamaanisha hata kuna wasanii wengine, japo siwajui, ila kuna imani inaniambia kwamba kuna wasanii wengine wana tabia kama ya Mo. Ungependa kuwashauri nini wasanii ambao wana hiyo tabia?
Waache kudhulumu watu. Wanapokuwa katika makubaliano hapa na pale, mtu usiemieushe. Kwa hiyo mtendee wema. Kwa hiyo ndio kitu cha kuwashauri.
Okay, kwa hapa Mwanza ushawahi kufanya show yoyote?
Tayari.
Kama ngapi?
Tatu.
Una mpango gani wa kukuza mziki wako?
Mpango ni kuendelea tu kufanya kazi nzuri na watu wazisapoti. Hiyo ndio mipango iliyopo.
Okay, kwa wasanii masuperstar una plani ya kufanya collab na nani?
Wasanii wapo wengi wa kufanya nao kazi.
Nitajie watatu kama wako wengi.
Wako wengi.
Diamond lazima nifanye naye kazi. Alikiba lazima nifanye naye kazi. Se. Umesema ngapi?
Watatu, bado mmoja.
Huyu mmoja huyu sasa, mmoja lazima awe mwana hip hop ambaye atakuwa ni Fid Q.
Sasa kati ya wasanii ulionitajia sijasikia hata msanii mmoja wa kike. Hamna msanii wa kike ambaye unamkubali kweli?
Au si nimechagua unaowapenda. Wasanii wa kike wao hapo. Yaani ina maana ungeniuliza kama ni wa kiume au na wa kike, basi ningekutajia. Mimi nimekutajia wale ambao nawapenda.
Kwa wa kike hakuna hata mmoja unayemkubali.
Sio wa kike hakuna ambaye simkubali. Yupo leo umenipa ofa ya watu watatu, nimetaja unaowakubali.
Nitajie basi watatu wa kike.
Wa kike hapo ina maana atakuwa ni Ruby, Nandy na Maua Sama.
Na kwa nini hao?
Wana play vizuri kwenye muziki wako, yani wako sawa. Nikifanya nao naamini kazi yangu itafika pazuri na kazi yangu itakuwa yani.
Twende maisha yako out of music. Yaani twende maisha ambayo ni nje ya muziki. Umeoa?
Sijaoa.
Mchumba, kabibi mama, mtoto?
Hamna.
Hauna mchumba?
Sina mchumba mimi.
Wala mtoto wa kusingiziwa?
Hapana, bado hata sijawahi kupata hata mtoto yani sina mchumba, sina mtoto.
Umeweza kumaintain nini hiyo hali jamani? Maana ni mara chache, yani ni nadra sana kusikia msanii hata kama ni chipukizi kutokuwa na girlfriend, kutokuwa na hata mtoto. Ndio nasikia kwako.
Girlfriend yupo yani, ila mtoto mimi sina.
Kumbe girlfriend yupo.
Yupo, ila sio mchumba tu, ila girlfriend yupo.
Tutegemee lini sasa? Katumbo. Tunataka jamani hata mama dogo.
Hiyo no ni mipango ya Mungu ila sio kwa sasa hivi.
Na okay. Bwana, leo tulikuwa tunapiga story mbili tatu na Feda Melody. Tumepata kujua mengi yanayomhusu yeye nje ya muziki na ndani ya muziki. Tumepata kujua mambo mengi ambayo ana plan kuyafanya. Tumepata kujua mambo ambayo amemshauri Mo Music. Tungependa kushauri wasanii wengine ambao wapo kama Mo Music wasiwe na tabia hiyo. Alafu ukiangalia sometimes wewe ni star. Kwa hiyo ukifanya mambo kama hayo kiasi fulani kama heshima inashuka. Kwa hiyo ningependa kushauri mimi kama mimi wasanii ambao wana tabia kama ya Mo Music. Sio vizuri na heshima yako, yani unajishushia heshima na muziki wako pia unajikuta unaenda down. Leo tulikuwa na Feda Melody, nimeenjoy kupiga na wewe story.
Hata mimi shukrani sana kwa kunitembelea.
Poa poa. Tukutane next time. Ni mimi Diana Biera. Ciao ciao.